Sisi sio watu wa mchezo mchezo bwana. Ni follow kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Soudy Brown, yani Soudy alafu Brown. Shirika la wambeya duniani Shilawadu lina ubuyu mzito kuhusiana na beef ambayo siyo ya mchezo mchezo iliyopo kati ya ndugu yetu na mama yetu. Pachungu hapo, bifu ambayo siyo ya mchezo mchezo.
Brown baba.
Man Fongo
Ya, mwaga chele baba.
nganga nganga.
Imetight kamba inaga ushamba kapteni.
Hivi wewe na Bula mbona mna ushikaji wa karibu sana?
Bula ndugu yangu Bula ndo ameanza kunitengeneza Man Fongo kabla hata inaga ushemeji kutoka.
Kweli?
Kweli Bula mimi kanitengeneza kitambo sana.
Safi sana. Sasa Mama Wema tena mmefanya na nini?
Umeona mzee baba, yani ipo hivi. Kuna siku tulipotoka, tulipokuwa tumeenda katika fiesta, tulipotoka kupiga kama fiesta. Tunatoka tunaenda Muleba.
Ehe.
Umeona bwana, kwenda Muleba kule pale njiani Christian Bella, wakati tulikuwa tumepanda gari la wasanii wote, Bella akawa analalamika. Anasema Man Fongo, mimi hapa nilipo mwenzio natukana kwa kutumia katika simu, na hajanitaja Man Fongo, akasema jamani, mimi ninapoposti vitu vyangu kwenye mtandao natukanwa. Wote tukamuuliza na nani? Akasema mimi natukanwa kwa kutumia Wema Sepetu na rafiki yake Muna, wanasema mimi nimeiba plani yao kwamba kuna show ya tarehe 3 Dar Live ilikuwa Dar Live wiki iliyopita hii, kwamba inaonekana mimi nimeiba plani yao ya muziki, kwamba wao wanapiga kazi na watu wa Singeli, afu na mimi naonekana kama naibia plani. Nikamwambia hamna bwana, kamkubwa jinsi ulivyo, riski popote pale mtu unapata, umeona bwana. Kwa hiyo unaangalia riski yako inaenda vipi. Kwa hiyo usimsikilize mtu, ndio hicho nilichokiongea mimi. Kwa hiyo ikapita ile pale mada. Baada ya kupita mada ile pale, muda sio mrefu nikatumiwa message na Mama Wema, umeona, anambia Amani, maneno naongea kwenye gari hapo sisi tunayo na tunajua kila kitu unachokiongea, na isitoshe mimi sijaongea chochote, niko sijajua kama namba ya Mama Wema, inabidi nipige simu. Walipopiga akaniambia, we Man Fongo, kama una shida kuongea na mimi subiri kwanza, nipo hospitali, utanipigia baadaye tuongee. Kweli sasa kwetu tulipoenda kule Muleba kule baba, network kidogo kule mpakani mwa Uganda kule, simu ikawa haipatikani. Sasa akanitumia message akasema, nimekupigia simu sikupati, ila swala lako nitalishughulikia mwanzo mpaka mwisho. Nimeenda nyumbani kwa mama, mama akaniambia bwana, siku zembo kwa msafiri mliopo kuna mtu anaitwa Sholo Mwamba yupo katika timu ya Wema, huyo ndo kamtumia message Mama Wema Sepetu.
Kumbe Sholo Mwamba Shilawadu.
Ndo katuma message hizo, kumbe naye anafaa umuingize katika kipindi chako.
Sholo Mwamba sio mtu wa mchezo mchezo. Kabla ya kuongea na Man Fongo nilishaongea na Mama Sepenga.
Hello.
Halo, shikamo.
Marhaba.
Mamangu, heshima yako.
Asante za kwako. Naongea na nani?
Unaongea na mtoto wako, naitwa Soudy Brown.
Ehe, ujambo.
Sijambo. Naongea na Mama Wema?
Ya it's me.
Ah, mama bana, nilikuwa namsikia Man Fongo.
Eh?
Nilikuwa namsikia Man Fongo analalamika.
Mwache lalamike. Mwache lalamike. Amani Fongo hawezi kuniadhiri mimi. Amani Fongo hanijui.
Ndio.
Unaelewa? Ananijua ni baba yake.
Ndio.
Ulikuwa unataka nini?
Ah, nilisikia tu anasema kwamba umemdhalilisha, umemtolea mapovu.
Sasa unachotaka nifanye nini?
Ah, nitaka kujua tu kama kweli mamangu.
Sasa ukijua kama ni kweli, what do you want to do?
Ah, nilitaka tu kujua kosa lake mama,
Alafu ukijua kosa lake unataka kufanya nini?
ili tukusaidie tumkanye.
Mwenye kutaka kujua kosa lake ni babake, not you. Umenielewa? Anayetaka kujua kosa lake ni babake, sio wewe. We who are you? We ni nani kwa Man Fongo? Umenielewa?
Ah, kweli mama, kwa nini unasema babake ndo anatakiwa ajue?
We ni nani kwa Manifongo? Ah, you are so stupid.
Mama.
We Sudi, naomba uwe na heshima, naomba uwe na heshima, naomba mfuate huyo huyo akakueleze.
Nakusikia mama.
Umenielewa?
Ndiyo mama.
Mfuate huyo huyo akakueleze. Mimi sitaki ugomvi na wewe. Unajua jibu langu huwa ni kubwa sana. Sitaki kugombana na wewe na sitaki maneno na wewe.
Sawa mama, namfuata. Lakini mama,
Na kuomba usiniulize swali.
naomba radhi lakini mama.
Nakuomba usiniulize swali, hayakuhusu.
Sawa mama, naomba radhi, usinichukie.
Nitakuchukia na nitakutandika. Unanijua, nitakupiga.
Mama, usinipige mama.
Simuogopi mtu yeyote, na wewe mwenyewe sikuogopi. Nikikukuta na kupopoa na mawe.
Mi mwanao mama.
Nikome.
Mama Sepenga, sio mtu wa mchezo mchezo.
Hatushindi.
You heard?